Mambo vipi guys, napenda kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, channel ambayo inahusu na kuonyesha mavazi mazuri au mishono mizuri, styling mpya za mishono zinazotoka pamoja na vijora, mabaibui, gubeli, yote utaweza kujionea katika channel yetu hii pendwa ya TZ Fashion. Ili kuweza kupata mishono ya aina mbalimbali, naomba bonyeza hayo maandishi ambayo yako hapo chini ya hii video yameandikwa subscribe, ili usipitwe na video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video, na utakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu, maana kila siku TZ Fashion tuna upload video ya mishono mizuri ya kisasa, mishono classic yote, vitambaa vizuri, magauni marefu, mafupi, nguo za watoto, zote utaweza kujionea katika channel yetu hii pendwa ya TZ Fashion. Baada ya kusubscribe pendwa wetu, kitu ambacho muhimu unachotakiwa kukifanya ni kuweza kulike video hii ili tuweze tujue tuna deal na watu wanaotaka mishono ya aina gani, kwa sababu comment ni muhimu, like pia ni muhimu, kwa sababu nitaweza kujua watu wangu au vipenzi vyangu mnataka mishono ya aina gani, ili niweze kuandaa mishono hiyo kwa wingi na niwaleteni hapa. Kwa hiyo ili kukuza channel hii au kuendeleza channel hii ni nyie kuweza kupata comment nyingi sana. Kwa hiyo mpendo wetu, muda huu ni muda wa kuweza kuonyesha mishono ya aina mbalimbali ambayo nimeweza kuandalieni siku ya leo, na pia tutajionea mavazi mazuri sana ambayo yameweza kutoka. Na pia nashukuru sana kwa wale ambao wananisupport, nashukuru sana kwa wale ambao wanafuatilia channel hii. Mimi nawaambieni nawapenda sana, endeleeni kufuatilia TZ Fashion kwa mishono mizuri ambayo iko bora zaidi, ni mishono ya Kiafrika kama hivyo ambavyo tunaona hapo. Hiyo yote ni mishono ya Kiafrika na ni mishono ya kuvaa wakati wa usiku, katika birthday, kitchen party, harusi, send off, unaweza kuvaa aina ya gauni kama hilo na ukawa umependeza sana. Kwa hiyo na nimepata comment nyingi sana ya mishono ya wedding, kwa hiyo nimeweza kuandaa aina hizo za mishono ya wedding kama hivyo ambavyo tunaona hapo. Na siku zote huwa nasemaga kitu kimoja, rangi nyeupe ni rangi ambayo inampendeza sana mwanamke. Katika karangi zako ambazo unachagua, usiache kuvaa rangi ya rangi nyeupe, kwa sababu ni rangi ambayo inavutia, ni rangi ambayo inakuweka unakuwa very smart na unakuwa very simple. Kwa hiyo vazi la rangi nyeupe ni vazi zuri sana. Hicho ni kitambaa, na hicho kitambaa kimeweza kushona aina ya gauni simple, ambalo hilo gauni simple unaweza kuvalia muda na wakati wowote ule na ukawa ukapendeza sana. Haya, hilo linalokuja hapo ni vazi la kapo. Hiyo ni harusi lakini ni vazi la kapo ambao kwa wale watarajia wanaweza kuvaa aina ya nguo kama hiyo na wakawa wanavutia sana. Kwa hiyo katika mishono ambayo mnaiona hapa, umeipenda mpendo wangu, usiache kuweka alama yako ya comment kuashiria tu umependa aina ya mishono ambayo nimeiweka, kwa sababu comment zenu mimi ndo zitanipa nguvu ya kuweza kuupload video kwa wingi. Mishono mifupi umependa, weka comment yako hapo chini, nimependa vazi la mishono mifupi, ili tuweze kuandaa mishono hiyo kwa wingi. Kwa hiyo hata mkisema kwamba hamta like, labda hamta comment, hamta share, mimi mtanipa mimi changamoto, kwa sababu sitaweza kujua mnataka mishono aina gani, niende nikaandae mishono hiyo ili niwaletee. Kwa hiyo nitapata changamoto, lakini kama nikipata komenti nyingi za watu, like nyingi kwamba video nimeweka, basi watu wamefurahia, basi nitaweza kuandaa video hizo kwa wingi sana. Kwa hiyo komenti zenu ni muhimu, like zenu ni muhimu, na wale ambao hawaja subscribe, naombeni wa subscribe ili wasipitwe na video zetu nzuri ambazo tunaweka hapa. Tunaweka mavazi ya Kiafrika, mavazi ambayo Mwafrika yoyote anaweza akavaa na haitajalisha unavaa kwa muda gani. Kwa hiyo pia tunaweza kukuwekea aina mbalimbali ya mavazi.
Kama mavazi ya kuvaa usiku, kuna mavazi ya kuvaa kwenye harusi, kuna mavazi ya kwenda kwenye ofisini. Kwa hiyo tunachambua yale mavazi ya kuvaa ofisini tunaweka kivyake, na mavazi ambayo ya kuvaa katika wedding tunaweka kivyake. Pia vile vile tunaweka mishono ya watoto, tunaweka mishono ya kiume ma gentlemen, tunaweka mishono ya wadada, tunaweka mishono ya wamama, tunaweka mishono ya mabinti. Kwa hiyo sisi ndio chakula chenu, tunaweka kila aina yote ya mchanganyiko ya mishono hapa, ili tu muweze kujionea hizo aina mbalimbali za mishono. Kama ni mishono ya wedding umependa, au umependa mshono wa batiki, umependa mshono wa aina yoyote iwe trouser, umependa mshono wa jeje, umependa baibui, umependa any dress, umependa, wewe weka comment yako hapo chini kwamba nahitaji kuona au nimependa mishono ya aina fulani, basi sisi tutaweza kuiandaa mishono hiyo kwa wingi. Lakini kama mtakuwa ham comment wala hamlike, mimi nitakuwa napata changamoto, kwa sababu naweka mishono lakini sina mtu ambaye ana like. Kwa hiyo na huwa nakuwa napata wasiwasi kujua labda mishono nilioiweka watu wangu hawajaipenda, ndio maana hawaja like wala comment. Na pia mnashauriwa kuweka maoni yenu na ushauri. Labda mfano kuna mavazi unayataka kuyaona kwa wingi, unaweza kutuandikia hapo kwamba nataka kuona mavazi ya short dress, au nataka kuona mavazi ya long dress, nataka kuona mavazi ya kitenge, au nataka kuona mavazi ya kanga. Kwa hiyo zile comment zikiwa nyingi, najua kabisa watu wangu wanataka mishono hii. Naandaa mishono hiyo na nawaletea. Kwa hiyo msiache kuweka comment, msiache kuweka like. Yaani mkiweka tu moja kwa moja najua kabisa mishono nimeweka lakini watu wameipenda. Nyie bila mimi siwezi kufika kokote. Kwa hiyo nyie ndio mnatakiwa kunipa mimi nguvu ya kuweza kupambana kuwaleteeni mishono mizuri ambayo inatoka, mishono ambayo ina trendi, ili niweze kuwaleteeni hapa. Kuna mishono ambayo ni ya kanga imeweza kutrendi pamoja na mishono ya vitenge. Mishono fulani hivi amazing, ni magauni marefu. Kwa hiyo nitaweza kuwaleteeni magauni hayo hapa. Kwa hiyo nyie endeleeni tu kufuatilia TZ Fashion ili muwe watu wa kwanza kupata hiyo mishono ambayo mnaitaka. We kama ni mdada wa mjini, unapenda tu kuvaa kupendeza au unataka tu kujionea styling mpya za mishono, mimi nitakacho kushauri ni kwamba fuatilia TZ Fashion ili uweze kujionea hiyo mishono ambayo utakuwa unaitaka, maana sisi kila siku tuna upload mishono mizuri inayotoka, mishono ya kisasa Kiafrika kabisa, tunakuwekea hapa ili mpenda wetu tu uweze kufurahi katika video zetu, uweze kuenjoy. Na nina imani kwa video ambayo nimeiweka siku ya leo mmefurahia sana. Kama hujafurahia, naomba kuweka komenti yako hapo chini nijue nimekosea wapi. Sina la ziada zaidi.